Kwa sababu wao huabudu sanamu. Baadhi yao huabudu wachezaji wa sinema kama sanamu zao. Wengine huabudu fedha kama sanamu, na wengine huabudu wachezaji wa televisheni kama sanamu. Bali yote unayoweka mbele ya Mungu ni sanamu, hata iwe nini.
Amen.
Yule shetani mshtaki wetu ni mjanja sana, hata wakati mwingine uliweka kanisa mbele ya Mungu. Huenda mkawa na kanisa kuu, huenda likawa ni mjengo mzuri sana, ama huenda ikawa ni dhehebu kubwa sana, na tena huenda ikawa ni kusanyiko kubwa, bali usiache chochote kije mbele ya Mungu moyoni mwako. Chochote ndani mbele za Mungu ni sanamu. Na hawa watu walijua ya kwamba hawakuwa wa kiroho kama walivyokuwa chini ya tawala za wafalme wengine. Na walidhani eti kwa sababu wao walikuwa taifa la kidini kwamba kila kitu kingekuwa sawa. Na hivyo ndivyo tumefikia mahali hapo pia. Miezi michache iliyopita nilikuwa nikizungumza na rafiki msiri wangu, naye akasema, "Ndugu Branham, naamini ya kwamba wewe uilaumu hii Marekani sana." Akasema, "Daima unaikemea dhambi na jinsi Mungu ataliadhibu taifa hili. Hana budi kufanya hivyo kusudi awe mwenye haki." Akasema, "Lakini ndugu Branham, unasahau ya kwamba taifa hili lilianzishwa juu ya maandiko, na wazee wetu walikuja humu, kisha Mungu alitupa huu urithi, nasi ni taifa la kidini." Nikasema, "Hayo ni kweli, hayo yote, na hamna anayejua jinsi ninavyolifurahia taifa hili. Bali tazama, ndugu yangu, Israeli pia ilichaguliwa na Mungu na akawapelekea manabii, watu mashuhuri, bali Mungu hawezi kuvumilia dhambi. Aliwafanya Waisraeli wavune kila punje waliopanda, na kama aliwafanya Waisraeli wavune walichopanda, atatufanya tuvune tunachopanda. Yeye hana upendeleo. Nasi tumefikia mahali kuwazia kwamba eti kwa sababu tuna tegemea yale wazee wetu walifanya ama juu ya yale waanzilishi wa kanisa yetu, jinsi walivyojitolea sana kwa Mungu, ambayo ni sawa na yapendeza sana, bali hatuwezi kupata wokovu kwa yale waliyofanya. Wokovu ni jambo la kibinafsi kati ya kila mtu na Mungu, sina taifa letu na kanisa letu, bali sisi wenyewe mbele za Mungu tunajibu. Imefikia mahali ambapo katika nchi yetu, hata kati ya watu wa rohoni sana tulio nao, unawaendea wanaume na wanawake wa rohoni na kupata kwamba rohoni mwao munakosa jambo fulani. Tumekuwa katika majuma machache yaliyopita, nimekuwa nikizungumzia baadhi ya mambo haya na kuona hayo kati ya watu niliowadhania ndiyo kiini. Hata hivyo, nikaona ya kwamba wao Wanatilia mkazo